Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa waganga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha, huko London harudi ng'o, na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine,
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
hatawahi na hatawahi.
Oh Father Lord.
Umekuja, umetumwa na nani hapa?
Nimetumwa na babangu.
Babako ule mzee,
Kai. Kai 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 kai. Ni kama mzana kuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
ama sio ule mzee alikuja? Hii dawa unaenda ukienda kulala unapuliza, unamtaja jina lake.
Sawa.
Wewe ni unashika si mayai, umeiona ya choko kwanza.
Apasue mayai.
Shika uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue.
Nipasua na nini?
Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele. Niangalie mimi. Hakuniroka vyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali, kitu pale chini, upasue kitu. Pige chini. Na ukiangu kama utaipika, chane kwa mbio. Ukipiga hiyo mayai, leo mzee wa kijana mahali alipo atashtuka. Aanguke chini kabisa.
Kai Father ataanguka chini.
Ako kamzee siku tulijuania shule. Unajua shule angeleta uchawi.
Mm.
Nilijuania shule na yeye. Na vile tulijuania shule na yeye tukapendana. Anakuconnect msichana ule amezaa na wewe amekuzaa.
Mm.
Alafu muone sister na brother. Si kama sister na brother.
Mm.
Muone hivyo. Unaweza onana na yeye Facebook, mnaongea, alafu unamtumia pesa yako. Kwani ni nini mbaya na wewe?
Hi guys. Okay. Hi guys, manze, welcome to Kito Smart KE TV. Tutaki tuongee sana sababu pia tunaenda na muda na masaa na mvua pia imekuwa mingi na masaa pia inaenda. So mimi sitaki kuongea sana. Mama amerequest sana kama angependa kuongea na Mike kwa kamera, maybe amwambie kenye anamwambia. So we as my true fan were here to listen but hatuwezi judge. Cause mama akirequest kuongea na mtoto wake, maybe kuna kitu yenye wao wenyewe wanataka kushare kama mama na mtoto. So I think Mike, huku hata umeenda, si ndio? Tukaona tumalizane na hii mambo once. Mama, mtoto wako ako hapo, unaweza tu. Ikiwa tu hapo kila mtu akiongea itamrecord. Karibu mama.
Okay. Asante sana. Mike, nimekuita tena ndio tuongee, ndio nikuelezee vile kunaendanga kwa hii maisha. Hata ukiona uko mkubwa, kuna mambo kwa maisha inaenda inalemea mtu ama anaenda vibaya.
Mm. Ni kweli.
Vile mzee mlitafutana, mkafanya mambo nyingi na siku anajua hapo ulikosea. Na mtu afanyangi hivyo.
Mm.
Lazima uambie mama yako, mjue mnaenda aje, unajua kunaenda aje. Ndio hata ukipata mashida, utajua ulienda na nani, nani alikupeleka.
Mm.
Ndio ukipata mashida ndio tunajua tutakutoa wapi.
Ni kweli.
Huyu mzee kulingana na ile mambo yote mmeongea, kuko kitu umesoma, hata yeye sio mtoto mdogo sasa. Kuna kitu umesoma.
Mm. Mm.
Ukaona isipokuwa hata ni maombi ile tumeshaomba, Mungu amekusaidia nayo, ungekuwa amekurusha mahali mbaya.
Mm. Mm.
Kila mtu amekuconnect na ule mtoto amezaa, ujue huyo sio mtu anaweza anakutakia mambo mazuri.
Kweli.
Hapo ndio nimekuambia ukienda popote mnaenda, kila kitu unakuwa ukiniambia, kwa sababu ukikosa kuniambia na wewe ukapata mashida, utashindwa mahali nitakutoa.
Ni kweli.
Na sasa mahali huko ujue nini anga ya kiroho, ulikuwa umekomaa kiroho. Sasa umeenda kuingia na watu wa uchawi na hata hujui, umerudi ukajua kuna kitu umesoma hapo. Kwa hivyo unapoenda na safari yako ya hii maisha ya dunia hii, ujue vile utakaa na vile utakaa na watu, kwa sababu watu si wazuri.
Mm. Mm.
Na usikuwe ukiamini kwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Mm.
Ati mtu anakuambia ni baba yake na yako na unakubali, mnaanza kuendelesha kuendanisha. Baadaye ndio unakuja kujua huyu mtu hakukuwa mzuri. Alikwambia ni baba yake na ukakubali. Mimi sijakuonyesha huyo mtu.
Mimi hakuniambia hivyo.
Kulienda namna gani ndio mkafika hapo?
Mimi hakuniambia ni baba yangu. So venye alikuja tu alikuwa tu ile friend. Anajifanya rafiki yangu. Venye nikuja nikapata Brenda. Mimi nilikuwa najua ni anko ya Brenda. Hata sikuwa na kitu ingine najua hapo katikati. Hata venye nilikuwa nadhani ananisaidia. Si wewe nilikuwa najua unapeleka watu, lakini yeye akaniambia mimi nitakuorganizia we uende. Sasa nikaona badala nishinde nikikusumbua ama nikikwambia na nimepata mtu wa kuniorganizia, singeshinda nikikwambia.
Tena mimi nilikuwa nimemchukulia kama rafiki, sikukuwa nachukulia.
Lakini sasa wewe, hata wewe saa hii nasema saa hii uko saa hii kuko kitu umesoma na akili yako sana.
Mm.
Kuko vile umeona vile mambo inaendaga.
Kweli.
Kuko vile umeona huyo hata ikiwa ni rafiki yako vile mmeendeshana na yeye. Mbona nakuja kukuletea mpaka wasichana na ni watoto ule amezaa na anakwambia mkue na yeye.
Mm. Mm.
Hapo iwezi kuwa sio mzuri. Hakukwambia ingekuwa ni mzee mzuri na ningekuwa ni uko in the right ways, angekwambia vile utafanya na akikwambia kitu ya ukweli.
Mm. Mm.
Lakini kutoka saa hii si umejua hiyo yote amekufanyia, yote amekufanyia. Kwa hivyo kuna kitu umesoma hapo.
Mm. Ah, nimesoma mengi.
Si ati saa hii ati useme ati sijui, ati ningefikiria, hapana.
Mm.
Saa hii ujue kwa hatari.
Mm.
Haujui kuanzia kutoka saa hii. Saa hiyo ingine atakupangia aje?
Ni kweli.
Atakupangia mambo gani? Kwa hivyo hapo lazima ufikirie vizuri kama mtu mzima. Mtu anakuanga mzima, unafanya mambo ya mtu mzima.
Ni kweli.
Sio kufanya mambo ya ile ulikuwa unafanya ukiwa mtoto ndio unafanya mkiwa mpaka mtu mzima. Lazima ufuate ufanye mambo ya mtu mzima.
Mm.
Ukifanya chochote unajua hii sasa nimekuwa mtu mzima, lazima kwanza ni study nijue nafanya nini. Na nikifanya hivi itatokea aje? Nikifanya hivi itatokea aje? Sio kufanya vitu ati unafanya juu unaambiwa.
Huyo mzee hata tukienda London alikuwa tu mzee mzuri.
Hapana.
Okay, kutoka London mimi hata sijawahi mfikiria huyo mzee anaweza fanya maneno kama hiyo. Hata mimi nilishangaa sana kuona ati ananiendea hadi kwa uchawi. Na kukuja kujua ati hadi kale kasichana kafupi yako kalikuwa ni mtoto wake. Hiyo si mzee mzuri.
Sasa si umeona sasa umeona hiyo mambo yote. Sasa wewe ndio utaamua vile utakaa. Mimi sitakwambia uachane na yeye ama sitakwambia mwendanisha na yeye.
Ah,
Wewe ndio sahihi, uko mtu mzima, ujue vile utaamua, vile utafanya, vile utafanya mzuri ama utafanya mbaya.
mimi mamu siwezi kubali huyo mzee mimi.
Juu sahihi ujue nataka kukutoa kwa mikono yangu.
Ah, mimi siwezi kubali.
Hiyo stori zake vile nimesisikia, nataka kukutoa kwa mkono. Juu sasa wewe si unajua yule baba yako amekulea.
Eh, mimi najua mwenye
Huyo ndio unajua, huyo ndio amekusaidia. Bwana anakuja kusema alikuwa anakulea. Mbona umeshamuona kwa hiyo boma?
mimi sijawahi muona katika maisha yangu.
Wakati ulikuwa kwa shosho yako umeshamuona huko?
Sijawahi.
Na bwana wakati juu ameona umekaa vizuri anakuja sasa kwanza kukutafuta.
Hata mimi nimeshindwa. Mbona tena ananiendea hadi kwa uchawi hadi kwa eh? Alafu anasema ati ni kuni protect.
Sasa ujue anasema ati uko sober sasa hivi tunafikiria vizuri, uko vile amekufanya na amesema hata wachana na wewe, atatumia njia zake, au ujue atatumia njia gani. Kwa hivyo wewe ukoe ukijua uko na adui mbele yako.
Mm.
Uko na adui mbele yako. Amesema hapa na mdomo yake ya kwamba atajua vile atafanya. Kwa hivyo hata wakati unaenda na huko hata na vijana waambiange, ule mtu akiwa hajakulea hata ikiwa alikuzaa, huyo sio baba yako.
Lakini mama mimi huyo mzee mbona anashinda akinifuata? Kama mimi mtoto wake anataka kuni mbona anaweka machungu yote kwangu? Hmm? Mbona yeye anataka kuni mimi ni ananiuliza nini?
Sasa hapo wewe ndio utajua, jua ni mtu mzima sasa wewe umekuwa mkubwa, ujiamulie mambo zako, ujue vile utafanya, ujue vile utakaa na maisha yako, juu utaenda utakutana na watu wengi, utakutana na watu wengi. Sasa ikiwa nakupatia mpaka msichana ule amezaa, Brenda, amemzaa na anakupatia na anakuconnect, wamekukula pesa. Kwanza hizo pesa nimesema usidanie nao, na usiwaitishe hizo pesa.
Mm. Mimi hata sijawahi waitisha.
Juu hapo ndio utaenda kuwaitisha pesa, muanze tena kukaribiana na hao.
Mm.
Na vile mtaanza kukaribiana na hao, ndio mtaanza tena kufikiriana. Vile mtu akiwa hajakukaribia, hawezi akakumaliza.
Mm.
Akiwa mbali hawezi akakumaliza.
Mimi hata namba nilichange.
Lakini ukiwa karibu atakumaliza. Hizo pesa uachane nazo, wasichana nakwambia ni wengi sana huku, hata huko ulikuwa unaongea Facebook, kuna wengi huko. Hata ukitaka wale sio wa Facebook, hata ukitaka wa nguo mrefu, hata ukitaka wa kitambaa ile ya white.
Mm.
Kwanza kwetu wa kanisa kuko wengi sana kwanza wa kitambaa ya white. Kwa hivyo sasa ujue vile utafanya. Te bibi.
Ni kweli. Lakini huyo mzee mimi amenishangaza. Ni kweli. Lakini huyo mzee mimi amenishangaza. Mimi sijawahi patana na shetani kama hiyo katika maisha.
Na hata nikuulize, mbona unaenda kwa Facebook unakutana na msichana mnaongea naye na unaanza kumtumia? Kwani wewe uko aje hata wewe Mike? Ni nini mbaya na wewe? Msichana
Maisha ilikuwa si saizi mamu saizi tunapatana
na ni kama hii uchawi ilikuwa imeanza kukushika ukiwa huko wewe.
hata social
Unaona huyu mtu anakufuta kiuchawi na Facebook. Facebook hakuna rafiki. Facebook huwezi pata bibi.
Mimi mam, unajua okay, sisi ni digital. Saizi tunapatana kwa social media. Mm.
Mambo ya digital itakuweka kwa shimo. Mambo ya digital imetukuta tu huku na itakuja ishe. Kama saa hii tuko kwa digital.
Mm. Mm.
Saa hii mwenye hizi digital azime saa hii.
Mm.
Hatutaongeleshana tena. Kwa hivyo ufikirie sana mambo ya digital, acha kusema mambo ya digital. Huyu msichana hata in fact nimuona kwa picha nikashindwa standard yako na huyu msichana mnaweza endanisha wapi?
Mm.
Mimi hata sasa naona unatakiwa kupelekwa maombi sasa.
Juu unaona sasa mahali huko sio pazuri. Lazima twende maombi, uombewe, alafu wapatie mashida zako, uwaambie mimi hata nimeshindwa kutafuta msichana, naenda kwa Facebook nakutana na kiganga, nakutana na mikora huko kwa Facebook, wameninyang'anya, ufanyiwe deliverance, ndio mambo yako ikue vizuri.
Lakini unajua mamu, hiyo si kitu ya ati watu wa Facebook. Hiyo ni mtu alikuwa ananijua na ndio maana alitumia that nini.
Ndio, na hata mimi nimeshika hivyo, lakini si unaona sasa wote wanakuanga hivyo. Si hata ikiwa kwa wengine mnaweza kutana naona hata amujuani.
Unajua huyu ni mtu alikuwa ananijua, ndio maana alikuwa ananiingia hivyo ndani.
Lakini sasa unaona hii baba yote imetoka kwa huyu James, huyu mzee, huyu alikupeleka. Yote imetoka hapo. Hapo unaona aje?
Na mimi hata siwezi sema hao ni masista ama brother. Juu huyo mzee mimi maishani mwangu mimi sitaki kukaa muone tena maishani mwangu.
Mike, hata kuko kitu nimefikiria. Kuna mama rafiki yangu ako na kamsichana kazuri sana kadogo hao watu wa kitafunga kitambaa ya white na nguo mrefu mpaka pale pale chini. Ako ni kasichana kanaonekana innocent, huko unaweza oa. Na kana kaanga na huku Nyahururu. Unajua Nyahururu hawajachanuka sana, hata wengi hawana simu. In fact hata anatumia kababe.
Lakini sasa mama, unajua anaweza,
Anatumia kababe. Na unaona wanatumia kababe hao hawakuangi na mambo mingi.
lakini unajua
Lakini hao wanatumia smartphone yao. Hawa wanaenda Facebook. Kwenda Facebook sana mambo yote itaharibika.
Lakini unajua mamu, heri shetani yenye unajua. Juu kuna wale wanavaa hizo manguo mrefu na wanatumia katururu, lakini pia wao ni
Lakini vile maisha yako inaenda Mike, wacha nikwambie, haiendi vizuri. Hata ikiwa nimekusomesha na umefika hapo, siku anasema unaweza anguka kwa majaribu hivyo. Unaangukia mikono mbaya. Na tena hapa umeona vizuri huyu ana James, huyu mzee James ndiye anakuja kukuharibia hiyo mambo yote, anakuconnect na wasichana wakora kwa Facebook.
Nimeona
Ndio nakuweka hapo kwa hiyo shimo. Na sasa ujue mahali yako anaweza kuchimbia hata shimo zaidi. Inaweza chimbo zaidi na uingie. Na yeye abaki tu akicheka.
Ni kweli.
Akicheka hivyo anajifanya kama unaona anajifanya kama mseka jeuri sana. Vile unaona anajifanya na ako hivyo kutoka hata tukiwa shule, alikuwa tu hivyo. Alikuwa hivyo.
Mimi hata nilishangaa.
In fact hata kwa wakati alikuwa ameniambia ati hiyo mimba yako nitoe. Ati nikutupe. Sasa ukiona mtu akikwambia hivyo, sijue mzee sio mtu mzee mzuri. Mtu anakuambia utoe mimba utupe. Huyo ni mtu ako na haja na wewe sasa kweli?
Alikuwa ananiambia ati anani protect.
Hakuna kukuprotect hapo.
Ati kuni protect,
Hata ni Mungu alisaidia Mike.
alikuwa anatuambia ati hiyo si uchawi, ati hiyo ni utamaduni, sijui.
Nakwambia hata ni nyanya yako ndio aliniambia nisifanye hiyo mambo. Juu niambia nyanya yako mimi hii mimba nitatoa, huyo mzee ananiambia nitoe. Mama yako, shosho yako akasema nisifanye hivyo. Nisifanye hivyo. Sasa vile nimepigana na wewe, nimekushikilia nini na nini, na wewe unatoka hapo unaenda kupangana na mzee hata sijui.
Mimi hata sikuwa nadhani ana itaenda hivi. Sikuwa nadhani
Kama hii wakati unaona ni wakati ya watu wanapotelea hivyo. Unasikia mtu alienda, nimesikia hapa juzi ati kijana ametoka hapa ameitwa ameenda kazi mahali, hata sasa haonekani. Hajulikani alienda wapi. Sasa nawe unashikana na mzee kama huyu na unaona tu anakaa kama mzee kamjeuri. Utaenda upelekwe mahali ingine hata ukifia ni kazi upotelee na upotelee. Sasa hiyo mambo itakuwa mambo ingine tarudi nikutoe wapi?
Mimi hata sitaki kurudi huko hiyo kazi ya huko kwenye alikuwa amenipeleka, sitaki hizo maneno za huko mimi.
Sasa mimi hiyo sitakwambia urudi ama usirudi. Hiyo ni maamuzi yako.
Mimi
Mtu mzima anajiamulia mambo yake.
niliamua mwenyewe sitarudi huko. Juu huyo mzae anaonekana ako na maneno zake.
Mike, hata ile kazi umesomea hiyo inaweza kukusaidia sana. Ukifuata kazi yako, hata usifuate zile kazi unatafutiwa. Juu ukinatafutiwa kazi ndio mtu aache kukushika. Fanya ile kazi umesomea, uko na kosi nyingi na zinaweza kukusaidia. Na ndio umalizane na mtu lazima muondokane, mtoke kwa kazi moja na yeye. Lakini ikiwa ile kazi anafanya mko pamoja, ile kazi anaenda mko pamoja, hapo mtasaidiana kiaje?
Ni kweli. Hata tusaidieni na yeye. Mimi hata nilimwambia hiyo kazi mimi sitaki. Hata akifungua hizo maakaunti anasema nini huko siwezi rudi. Juu ameanza kuonyeshana yeye ndiye nani.
Yeye anaonyesha naye ndiye anakusaidia sana.
Ameanza kuonyeshana yeye. Yeye ni mbwa mwitu. Ni ile watu wana
Sasa mimi ile kitu mimi nitafanya, mimi sitafuata sana sana mambo yako na yeye, wewe mpelekane na yeye, mimi sitakuwa hapo. Lakini ukipata mashida usirudi kuniambia sikukuambia. Mimi nimekwambia kama kijana yangu, kama wewe ndio first born yangu, na nimekwambia tumekuwa tukipelekana vizuri, hatujakosana. Hata sasa si hatujakosana, lakini tunajaribu kurekebisha imani. Juu ulifanya kama hujui, wewe ni mtoto, ulifanya kama hujui, na mtu anapitia hapo.
Maneno.
Kwa hivyo next time ujue uchunguze mambo, ukifanya kitu unachunguza, sio kuingilia mambo pa huyu akikuja kukwambia huyu ni baba, mwingine akuja mimi ni aniko. Sasa utaamini nani? Usitrust mtu yoyote.
Ni kweli.
Kwa hizi madigital nasema au usitrust mtu yoyote. Anakuja akiwa mtu lakini kumba mwitu. Kwa hivyo sasa hapo ndio ujue vile utakaa na maisha yako na vile unafanya.
Nisikuje kusikia kesi zingine kama hizi. Juu mimi sitaki kukaa ati niende nipelekane na juu mahali huyo mzee tumefikishana. Mimi tunaweza pelekana kotini na yeye. Juu hakuna kitu wewe umeandikwa jina yangu, wewe ni mtoto wa mama, wewe sio mtoto wa baba.
Hata mimi najua hivyo.
So hata mahali tunakaa nilikwambia tu mzee hajakuzaa lakini alikubali akulee. Na amekulea mzuri na mjakosana na yeye. Kwa hivyo hata tafadhali huyo kulishinda huyu ako na mambo mingi.
Hatujakosana. Huyo hii ni shetani.
Hmm?
Kama amekuzana nataka kukuua. Si heri
Kwa hivyo wacha yeye tu akae tu akijua ako na mtoto na huko, lakini awache kusema ati mambo mingi ya kukufuata, ati ndio uonekane mko na yeye, ndio uonekane wewe ni mtoto yake.
mimi asiwahi niita mtoto wake mimi.
Mbona saa ile umekuwa mkubwa ndio anakuja si hata wazee wajifunze haki. Eh? Na ni mzuri umejua hivyo, hata wewe utafunza wengine, utaambia wengine vile kunatakikana, vile mtu anatakiwa kukaa.
Mimi siwezi kuwa. Mimi hata sijawahi.
Hmm?
Mama na wewe ukienda kwa wachawi kama ulikuwa huko unajua ni wachawi.
Mimi sikuenda kwa wachawi, mimi niliona kwa TV ya Kito.
Nasema ukijuana na huyo kamzee huko unajua ni kamchawi.
Ndio nika.
Na yenyewe hata kulingana venye tulikuwa tunajuana, mimi sikuwa najua kwa kamzee kanajua mambo ya uchawi hivyo.
Sasa unaona?
Mimi nilikuwa kalikuwa kanajifanya ka kanisa.
Sasa unajua nikamzee kajeuri huwezi jua. Vile unaona kanaongea hivyo kako hivyo.
Kalikuwa kanajifanya ni ka deacon, ni deacon wa church.
Unajua hata wakiwa diko ni hao watu hawachangi. Unajua sasa ukabila yao ukabani huko wachangi au uchawi. Unajua ni Mkamba. Nao Wakamba wachangi hata akiwa ni deacon hawezi wacha.
Okay, sawa mam. Mam, nimesikia mkiongea sana. Wacha niwaulize maswali kidogo.
Uliza.
Mike, nipe space katikati hapa nikae kidogo niwaulize maswali. Nimesikia mkiongea. Na sitaki maybe mseme na wa Mike, umesikiza kutoka kwa mama na we mwenyewe umesikia. Uamuzi wako ni upi sasa kama Mike mwenyewe?
Mimi uamuzi wangu, mimi nimelelewa na mama yangu na au kamzai kaseme nini ama nini, mimi ni mtu mzima. Najua ubaya na uzuri. Kama angekuwa mzee angesimama na mimi hata nikiwa mdogo. Mimi kama angeingilia maisha yangu nikiwa mdogo, at least hata kama ningemuona, angenilea kutoka kwa tumbo ya mama yangu mpaka miaka 3 4, hiyo inge make sense. Juu kuna ile kitu uhusiano unajenganga kwa baba na mtoto na mzazi ukiwa mdogo.
Na mzazi. Na mtoto na mzazi, yeah.
Sasa yeye kama aliniacha kwa tumbo akakuja akaniona miaka 5, nikiwa na miaka 5 akarudi sasa akakuja kunitafuta nikiwa na that something huko. Na tena kulingana na hiyo uhusiano wa huyu mzee yote, hakuna mahali ninaona akiwa baba, because si ati ananiwazia mazuri.
Hajakupea father love.
Yeah, yeye ananiwazii mazuri. Huwezi niambia kunipeleka kwa uchawi ati ni kunilinda, ati you are protect me through uchawi.
Ni ukweli.
Yeah? Mara unanitupanisha, mara unafunga akaunti zangu. Huyo si mtu ati si mzazi.
Sio mzazi. So mam, hapo ndo maybe Mike, mam, Mike, maybe uko na message kwa mafans pale na kwa mzee mwenyewe, unaweza tukimalizia. Sitaki tuongee sana.
Mzae mwambie, mimi namwambia tu awachane na maisha yangu, na mimi ni mtu mzima. Awachane na maisha yangu, I can choose mwenye atakuwa baba yangu.
You can choose mwenye atakuwa na babako.
Yeah, kwa hivyo awachane na sisi venye mama alimwambia, achane na maisha yangu na achane na maisha ya mama yangu.
Sawa.
Yeah.
Mam, do you have anything to say maybe?
Mimi nimeambia Mike vile nimemwambia, nikamwambia ajichunge maisha na achunge ule kwa kila mtu, asitrust mtu hata kwa Facebook. Hata na huku nje asitrust mtu, akuwe na second thought ya kufikiria ameniambia hivyo nifanye aje? Huyu amekuja akaniambia hivi nifanye aje? Lazima afikirie yeye mwenyewe. Na hata fans wa Kito, mtu akiwa kijana, msichana, ukifanya jambo yoyote, kwanza unafikiria kwanza ndio ufanye hiyo kitu ama ndio niseme hiyo kitu. Nikisema hivi atasema aje? Nikisifanya hivi itafanyika aje kwa maisha yangu? Lazima mtu afikirie na akuwe na second thought.
Mam, ningependa kuuliza sasa mkiwa wote wawili, hii nayo lazima niulize. Na nitakuuliza wewe, sitauliza Mike. Mike ni mtoto wako. Wakati Mike amekuwa nje, ni investments gani amefanya kama mtoto wako?
Amefanya mambo mingi, amejijengea yeye, amenijengea, amenunua shamba kubwa. Tuko na mambo, tuko na vitu nyingi tuko nazo na ametufanyia mambo mingi, anaendelea kusomesha wale watoto tu niko nao, anawasomesha mahali tunashindwa, tunakwama na baba yake anatusaidia. Tumekuwa watu, yani tumekuwa familia mzuri. Hatuna mashida. Ametusaidia, tuseme hajatusaidia, ametusaidia.
So kuna ma investments amefanya. Hiyo ya shamba alikuwa ameniambia amenunua shamba. Hiyo naye alikuwa amesema. Hata mafans, kuna mafans walisikia akisema amenunua shamba. So Mike amekuwa na investments.
Eh, mingi sana.
Sawa. Direct, tuko sawa? Tuko sawa? My people, whichever time you are watching or you have been watching manze at Kito Smart KE TV. Kama kuna mtu nimefungia nje. Sijafungia mtu nje. Kama uko na wazo lako tuma comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie wazo lako ni lipi, wewe mwenyewe unaonaje? Mama ameongea na mtoto wake kivipi? Hata kama amesema atamtafutia mtoto, atamtafutia msichana. That is upon you. So mimi nimesema thank you whichever time, mimi sina lingine na nimemaliza. Na huyu mzee kwani na tena amerudi tena? Sasa mzee akirudi hapa sasa ataanza mambo mengi, si ndio?
Wacha akuje tu, nataka kutumalizana na yeye.
Mzee amesimama pale, usimrecord. Huyu mzee sijui anataka nini sasa.
Huyu mzee ako ni kama mzee kajeuri sana. Kako hivyo tu vile kana behave hivyo tu.
Na katawa maliza. Sasa mzee alikuwa ameenda, sasa mzee anarudi.
Na kanapenda wanawake.
Sipeleke kwa mimi nimeacha nikate kamera nione kama udaku bado inakuja ama haikuji. Tukutane next time. Bye bye.